You are the one seated on your throne. You are the one who created heaven and earth.
If we touch the heart of others,
Tukigusa mioyo ya watu wengine, Mungu ataigusa mioyo yetu.
God will touch our heart. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
If we stand for others, standing for others, I mean praying for others.
Kama tutasimama kwa ajili ya wengine, kusimama kwa ajili ya wengine na maanisha kuombea wengine.
Prayer can save.
Unajua maombi yanaweza kuokoa, maombi yanaweza kusaidia, maombi yanaweza kuponya, maombi yanaweza kuokoa, maombi yanaweza kubadilisha.
Prayer can help. Prayer can heal. Prayer can rescue. Prayer can change. So we may not have anything in our hand,
Kwa tunaweza tusiwe na chochote mikononi mwetu,
but the power of prayer that we have, we can use it to give others.
lakini nguvu ya maombi tulionayo tunaweza kutumia kuwapatia wengine.
If we stand for others, indeed God will stand for us.
Kama tutasimama kwa ajili ya wengine, hakika Mungu atasimama kwa ajili yetu.
That is the character of God Almighty.
Hiyo ndio tabia Mungu mwenye uwezo.
Praise God, hallelujah. That's why among the things that devil is fighting for us
Mungu asifiwe. Ndio maana katika vitu ambavyo shetani anapambana nasi
is to kill our spiritual prayer.
ni kuua maisha yetu ya maombi.
Because if we kill your spiritual prayer,
Kwa sababu akiua maisha yako ya maombi,
there is no you can have power to pray for your neighbor.
hakuna namna ukawa na nguvu ya kumwombea jirani yako.
Remember, life is more spiritual, not physical like the way we think.
Kumbuka, maisha yako rohoni zaidi, sio mwilini kama unavyoona unafikiri.
When they broke you spiritually, you will never see anything physical.
Wanapokuzuia rohoni, hauwezi kuona chochote mwilini.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
That's why we need guidance in our life.
Ndio maana tunahitaji uongozi kwenye maisha yetu.
Even Jesus,
Hata Yesu alimhitaji Yohana Mbatizaji.
he needed John. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
In order to be safe in the desert when he was praying.
Ili kushinda kuwa salama katika jangwa alipokuwa anaomba.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Even Joshua, he needed Moses in order to be strong in his journey.
Hata Yoshua alimhitaji Musa ili awe imara katika safari yake.
So meaning, even your neighbor, he need you.
Kwa maana yake, hata jirani yako anakuhitaji wewe.
Praise God, hallelujah. You are a Christian.
Mungu asifiwe. Wewe ni Mkristo.
If you are a Christian, remember, you become the rock to others.
Kama ni Mkristo, kumbuka, unafanyika kuwa mwamba kwa wengine.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Are we together?
Tuko pamoja.
All of us, we need help.
Wote tunahitaji msaada.
As long as you receive the grace to be born again,
Kwa kuwa tumepokea neema ya kuzaliwa mara pili,
we may change others to accept Jesus.
tunaweza kubadilisha wengine wampokee Yesu.
We have that power.
Tuna hiyo nguvu.
In Christ, we have the power to change.
Katika Kristo. Tuna nguvu ya kubadilisha.
In Christ, we have the power to build.
Katika Kristo. Tuna nguvu ya kujenga.
In Christ, we have the power to do whatever we want to do.
Katika Kristo. Tuna nguvu ya kufanya chochote tunataka kufanya.
Prayer can do anything.
Maombi yanaweza kufanya chochote.
That's why nowadays, devil is putting confusion in the church.
Ndio maana siku hizi shetani anaweka machafuko kanisani.
Because if you are disturbed in your heart, there is no you can pray.
Kwa sababu ukisumbuka ndani ya moyo wako, hakuna namna ukaomba.
Because a pure prayer is coming from the pure heart.
Kwa sababu maombi ya halisi yanatoka kwenye moyo ulio safi.
I mean the prayer that can change your neighbor.
Inamaanisha maombi yanaweza kubadilisha jirani yako.
The prayer that can help your neighbor is coming from the pure heart.
Maombi yanaweza kumsaidia jirani yako. Yanatoka kwenye moyo safi.
But if your heart is busy with the things of the world, if your heart is busy with what people they are saying, there is no way you can change your family.
Lakini kama moyo wako unashughulika na vitu vya dunia, Kama moyo wako unashughulika na kila watu wanachosema, hakuna namna ukaibadilisha familia yako.
It's just one woman or one person, the person that even is not your neighbor, he can speak anything bad about you.
Ni mtu mmoja tu, mwanamke mmoja, mtu ambaye labda sio jirani yako, anaweza kusema chochote kibaya juu yako.
If you accept what he speaks, you will destroy your family.
Ukikubali alichosema, utaharibu familia yako.
Praise God. There are some things is happening in your life for the reason.
Kuna vitu vinatokea kwenye maisha yetu kwa sababu, na shetani ana njia nyingi Mungu kushusha chini maisha yetu ya kiroho.
And the devil, he has a many ways, praise God, to pull down our spiritual prayer. That's why we need to protect our heart.
Ndio maana tunahitaji kulinda mioyo yetu, kwa sababu tunaamini jambo moja, maombi halisi yanatoka kwenye moyo safi.
Because we believe one thing. The pure prayer is coming from the pure heart. Don't expect if your heart will be busy with other things and your prayer can change your neighbor.
Usitarajie kama moyo wako utakuwa shughulika na vitu vingi na maombi yako kabadilisha jirani yako, hakuna namna maombi yako yakabadilisha jirani yako na kuambia Mungu asifiwe.
There is no way your prayer can change your neighbor, I'm telling you. Praise God, hallelujah. Are you know what I'm saying? Are you know what I'm saying?
Unasikia ninachosema?
That's why even in my life, among the things that even God, he chose me to do his work.
Unasikia ninachosema? Ndio maana hata mimi kwenye maisha yangu ni kweli amenichagua kufanya kazi yake, lakini ya mmoja nilifahamu, nahitaji kusimama kwa ajili ya familia yangu, sio kuifanya kazi ya Mungu tu, lakini hata kutumia maombi yangu, kutumia muda wangu kuombea familia yangu.
But one thing I knew, I need to stand for my family. It's not only to do the work of God, but even to use my prayer, to use my time, to pray for my family. Today here, my father is born again.
Leo hapa baba yangu amezaliwa mara pili, sasa yuko kanisani leo.
Now he's in the church today. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Are we together?
Tuko pamoja.
So sometimes we say, oh no, I just used to pray.
Kwa
I don't feel to pray.
sisikii kuomba,
You allow something to dwell in your heart.
unaruhusu kitu fulani kikae ndani ya moyo wako.
A Christian, as a Christian or church, it cannot stand if we don't pray for one another.
Mkristo au kanisa haliwezi kusimama kama hatuombeani.
There is no way church can stand.
Hakuna namna kanisa likasimama.
No unity without a prayer.
Hakuna umoja pasipo maombi.
Any unity without prayer, that is not a unity.
Umoja wote bila maombi, huo sio umoja.
The strong unit must have prayer, I mean, strong spiritual.
Umoja ulio imara lazima yawe na maombi imara rohoni.
The unit, it will be the unit or the strong unit if all of the people those who are in unity,
Umoja unaweza kuwa umoja ama umoja imara kama watu wote walioko ndani ya umoja
they are praying to one another.
wanaombeana.
Nowadays, we are destroying our church even if we are Christian.
Siku hizi tunaharibu kanisa hata kama ni Wakristo.
Sometimes we are saying devil, devil, devil.
Unajua wakati mwingine tunasema shetani, shetani, shetani.
There is no way devil can attack us if you don't give him access.
Hakuna namna shetani akatushambulia kama hajapata nafasi.
Praise God, hallelujah. It is us we give him access.
Mungu asifiwe. Ni sisi tunampa nafasi.
Praise God, hallelujah. If we cannot give him access, there is no way he can attack us.
Mungu asifiwe. Kama hatujampa nafasi, hakuna namna akatushambulia.
Why? Because in our heart we have Jesus.
Kwa nini? Kwa sababu ndani ya mioyo yetu tuna Yesu.
But we remove it just in our heart because of just accepting other things to dwell in our heart.
Lakini tunamwondoa Yesu kwenye mioyo yetu. Kama tutaruhusu vitu vingine vikae ndani ya mioyo yetu.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Jesus, he cannot stay in your heart with money.
Unajua Yesu hawezi kukaa ndani ya mioyo yetu na fedha.
Jesus, he cannot stay in your heart with pain.
Yesu hawezi kukaa ndani ya mioyo yetu na maumivu.
There's no way he can stay in your heart with a confusion.
Hakuna namna akakaa ndani ya mioyo yetu na machafuko.
There is no way.
Hakuna namna.
Jesus, he needs to be alone in your heart.
Yesu anahitaji kuwa peke yake ndani ya moyo wako.
He needs to be alone in your heart.
Anahitaji kuwa peke yake.
That's why you don't need to accept anything in your heart.
Ndio maana huhitaji kupokea chochote ndani ya moyo wako.
Let him control your heart.
Acha yeye atawale moyo wako.
If you allow him to control your heart, you'll be speaking something come to pass.
Ukiruhusu atawale moyo wako, utakuwa na tamka na kitu inatokea.
You'll be speaking something come to pass.
Utakuwa na tamka na kitu inatokea.
It's not about the cover.
Sio kwa ajili ya kifuniko.
We are human beings, all of us, nobody is perfect.
Sisi ni wanadamu na hakuna aliye mkamilifu.
But it's all about our heart.
Lakini yote ni kuhusu na mioyo.
If your heart is pure, even when you pray, people, they will feel.
Kama mioyo yetu iko safi, ukiomba watu watahisi, watahisi nguvu.
They will feel the power. It's not about reading the word of God.
Sio kwa bala kusoma neno la Mungu.
There are many people, they are reading the Bible, but they are dormant spiritually.
Watu wengi wanasoma Biblia lakini wamedumaa kiroho.
There are many people, they are praying, but they are dormant spiritually because their prayer is attached with other things.
Kuna watu wengi wanaomba lakini wamedumaa kiroho, kwa sababu maombi yao yameambatanishwa na vitu vingine.
I mean, their prayer is attached with, or is confused with other things.
Na maanisha maombi yao yameambatanishwa na machafuko ya vitu vingine.
They are praying because they have problem.
Wanaomba kwa sababu wana matatizo.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
So we need to know one thing.
Kwa tunahitaji kujua jambo moja.
If we open our heart and we protect our heart, we are not going to struggle.
Tukifungua mioyo yetu na tukalinda mioyo yetu, hatuendi kuteseka.
We'll be changing things.
Tutakuwa tunageuza vitu.
Praise God. Things will be coming.
Vitu vitakuwa nakuja.
We'll be attracting things to follow us.
Tutakuwa navuta vitu kutufuata.
But nowadays, confusion in the church.
Lakini siku hizi machafuko kanisani.
Men of God, the children of God.
Watumishi wa Mungu na watoto wa Mungu.
Children of God is a man of God.
Watoto wa Mungu na watumishi wa Mungu.
How the church can stand if we don't pray to one another?
Kanisa linawezaje kusimama kama hatuombeani?
Yes, I'm weak.
Ndio, mimi ni mdhaifu.
If you are strong, show me you are strong.
Ukiwa imara, nionyeshe uimara wako.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Yes, I am strong.
Ndio, niko imara.
You are weak. I must show you that you are, I'm strong.
Wewe ni mdhaifu. Lazima nikuonyeshe kwamba niko imara.
Through what? Through prayer.
Kupitia nini? Kupitia maombi.
Through prayer.
Kupitia maombi.
Prayer can change.
Maombi yanaweza kubadilisha.
Can change your husband.
Yanaweza kubadilisha mume wako.
Prayer can change your wife.
Maombi yanaweza kubadilisha mke wako.
Prayer can change your father.
Maombi yanaweza kubadilisha babako.
Prayer can change anything.
Maombi yanaweza kubadilisha chochote.
We don't know the power of prayer because of one thing.
Hatuijui nguvu ya maombi kwa sababu ya jambo moja.
We are praying, we don't see. And we don't know the reason or the source of why we don't see.
Tunaomba hatuoni. Na hatujui sababu kwa nini hatuoni.
It's because our heart is full of other things inside.
Ni kwa sababu mioyo yetu imejaa vitu vingine ndani.
So our prayer it's going to become, it's just a nonsense noise.
Kwa maombi yetu ni kama kelele tu.
It's a prayer, but the prayer without a light.
Ni maombi, lakini maombi yasiyokuwa na nuru.
Why?
Kwa nini?
Because inside of you, there are a lot of things inside of you.
Kwa sababu ndani yako kuna vitu vingi ndani yako.
Speaker is inside. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Keyboard is inside. The light is inside. A lot of things is inside.
Vitu vingi viko ndani.
Money is inside.
Fedha ziko ndani.
Your wife is inside.
Mke wako yuko ndani.
Your brother is inside.
Kaka yako yuko ndani.
Oh, what you do is inside. A lot of things is inside.
Chochote na chochote kiko ndani. Vitu vingi viko ndani.
That's why nowadays, Christians we think more about the devil, and we are praising devil for no reason.
Ndio maana siku hizi Wakristo tunamfikiria sana shetani na tunamsifu shetani bila sababu.
I'm here to tell you, devil is useless for those who they are pure in the heart.
Nipo hapa kuambia, shetani hana nguvu yote kwa wale ambao wako safi mioyoni mwao.
For those who they are pure in the heart, devil is useless.
Walio safi ndani ya mioyo yao.
There is no way devil can overcome born again.
Shetani hana maana yote. Hakuna namna shetani akamshinda aliyezaliwa upya.
But why nowadays devil is overcoming the born again?
Lakini kwa nini siku hizi shetani anawashambulia watu?
Because they have the life of the world inside their heart.
Kwa sababu maisha ya dunia hii yako ndani ya mioyo yao.
So it is easy to overcome you.
Kwa ni rahisi kuwashinda.
Meaning, A Christianity life is not in your heart.
Manake maisha ya Kikristo hayako ndani ya moyo wako.
Your heart is full of worldly life.
Maisha yako yamejaa vitu vya dunia.
Yes, devil just will be coming and attacking you.
Ndio shetani atakuwa anakuja na kushambulia na anakucheka.
And they're laughing at you. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
Church cannot stand
Kanisa haliwezi kusimama
if we don't pray for one another.
kama hatuombeani.
It cannot stand.
Haliwezi kusimama.
Family cannot stand if you don't pray for one another.
Familia haiwezi kusimama kama hatuombeani.
Someone fall down, or your neighbor fall down, raise him up.
Kuna mtu anaanguka ama jirani yako anaanguka, mshike mkono wake mwinue.
That is the meaning of Christianity family.
Hiyo ndio maana ya familia ya Kikristo.
But now, there is no longer unity in church.
Lakini sasa hakuna umoja tena kanisani.
Why?
Kwa nini?
Why?
Kwa nini
We don't pray for one another.
hatuombeani?
So everyone is just protect himself.
Kwa kila mtu anajilinda mwenyewe.
You don't know what is coming in front of you.
Haujui kinachokuja mbele yako.
There is some challenge can come in front of you.
Kuna changamoto inaweza kuja mbele yako.
It may be heavy that you cannot handle yourself.
Inaweza kuwa nzito ambao hauwezi kuibeba mwenyewe.
It needs your neighbor.
Inamhitaji ndani yako.
If you're not standing for your neighbor, remember you'll be alone.
Kama haujasimama kwa ajili ya jirani yako, kumbuka utakuwa peke yako.
And that storm will overcome you.
Na hilo wimbi litakushinda.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
But if you use your time to strengthen your neighbor through prayer,
Lakini kama unatumia muda wako kumuimarisha jirani yako kupitia maombi, na kuambia Mungu atakuimarisha wakati wa dhoruba.
I'm telling you, God will strengthen you in the time of storms. When you are seeing me here, standing here, some of you, you came at Kibaha there, you see things moving.
Unaponiona mimi hapa nasimama hapa, wengine unaona vitu vinaenda, ni kwa sababu
It's because I teach my children to stand to pray for me.
nawafundisha watoto wangu wasimame kuniombea.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
I teach them because God used me to save many souls.
Nawafundisha kwa sababu Mungu ananitumia mimi kuokoa nafsi nyingi.
Those souls supposed to be in the darkness.
Zile nafsi zitakiwa ziwe gizani.
Praise God, hallelujah. That's why.
Mungu asifiwe. Ndio maana.
That's why.
Ndio maana mpaka leo,
Until today, think the day one, I keep standing and teaching the truth.
tangu siku ya kwanza mpaka sasa naendelea kusimama kuzungumza kweli.
It's not because that I have the power,
Si kwa sababu labda na nguvu,
but others, they stand to pray for me.
lakini kuna watu wamesimama kuniombea.
So, as a man of God, it is not their problem.
Kwa watumishi wa Mungu wengine, sio matatizo yao.
You may be your problem of their falling down.
Unaweza kuwa wewe ndio tatizo ya kuanguka kwao.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Are we together?
Tuko pamoja?
You may be the problem of his falling down.
Wewe ndio unaweza kuwa tatizo la kuanguka kwake.
He's facing a heavy battle more than you.
Anakutana na vita vizito kuliko wewe.
That's why he's a leader in front of you.
Ndio maana ni kiongozi mbele yako.
Devil, there's no way he can attack you
Shetani hakuna namna akakushambulia kwa sababu anajua jambo moja.
because you know one thing. The leader who is in front of you,
Kiongozi aliyeko mbele yako atakusaidia.
he will help you. But if you attack your leader, so for you, you just be keeping dancing to the church.
Lakini akimshambulia kiongozi wako, maanake wewe atakubeba tu huko akicheza.
The church can stand.
Kanisa.
The church, it can stand.
Kanisa litasimama.
It can stand.
Litasimama.
The church can stand.
Kanisa linaweza kusimama.
Can stand the church.
Linaweza kusimama kanisa
If you acknowledge the power of prayer.
kama tumeitambua nguvu ya maombi.
That's why some of prayer of the children of God is not helping even the leader.
Ndio maana baadhi ya maombi ya watoto wa Mungu hayawasaidii hata viongozi wao.
Why?
Kwa nini?
In their heart is full of the world life.
Ndani ya mioyo yao wamejaa maisha ya kidunia.
So if in your heart
Kwa kama ndani ya moyo wako
is full of the world life, your prayer, it cannot be light.
kumejaa maisha ya kidunia, maombi yako hayawezi kuwa na nuru.
It cannot be.
Hawezi kuwa na nuru.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Until today, you see me still remaining the same.
Mpaka leo unaniona bado nabakia yule yule.
The same.
Yule yule.
I've never said anything.
Sijawahi kuuza kitu chochote.
Yes. And today, why?
Mpaka leo hii. Kwa nini?
Others, they are praying for me.
Wengine wananiombea.
So my heart remains in Christ.
Kwa moyo wangu umebakia ndani ya Kristo.
My heart loves to teach the truth.
Moyo wangu unapenda kuifundisha kweli.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Who can turn a man of God to preach forth,
Nani anaweza kumgeuza mtumishi wa Mungu kufundisha uongo hata kama anaijua kweli?
even if he know the truth? It is the devil himself.
Ni shetani mwenyewe.
You know this is the truth,
Unaijua hii ni kweli na unafundisha uongo.
and you are preaching the forth. Who can make a human being to preach the fourth?
Nani anaweza kumfanya mwanadamu afundishe uongo?
It is the devil himself.
Ni shetani mwenyewe.
So devil, he can divert the soul of a man of God.
Kwa shetani anaweza kuzigeuza nafsi za watumishi wa Mungu.
He can divert the heart of a man of God.
Anaweza kuigeuza mioyo ya watumishi wa Mungu.
They start loving God.
Walianza kumpenda Mungu na mwisho wa siku
At the end of the day, they change, they love the world.
wanabadilika, wanaipenda dunia.
The vision collapsed.
Maono yanaharibika.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Are we together?
Tuko pamoja.
The vision what? The vision collapsed.
Maono yanafanya nini? Maono yanaharibika.
So this man of God is just being satisfied with what he has done.
Kwa huyu mtumishi wa Mungu ataanza kutosheka na vile alivyo navyo.
He cannot think about souls anymore.
Hawezi kufikiria kwa habari ya nafsi tena.
He make the church as a house of getting money.
Atafanya kanisa kuwa ni nyumba ya kupata fedha.
Nothing else.
Hakuna kingine zaidi.
But not here.
Lakini sio hapa.
The church is a big church. It's a big vision.
Kanisa ni kanisa kubwa. Maono makubwa.
And the devil is defeated.
Na shetani ameshindwa.
Is defeated. Praise Is defeated.
Ameshindwa. Ameshindwa.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
The devil is what?
Shetani amefanya nini?
Is defeated. And it's going to be the good news over the world.
Ameshindwa. Na itakwenda kuwa habari njema dunia nzima.
Soon it's going to happen.
Muda sio mrefu itakwenda kutokea.
But it's a result of the unit with prayer.
Lakini ni matokeo ya umoja katika maombi.
Praise God, hallelujah. It's the result of the unit with prayer.
Mungu asifiwe. Ni matokeo ya umoja katika maombi.
I'm here in front of you.
Niko hapa mbele yako.
Among the things I'm doing every day is to pray for you.
Katika vitu ninafanya kila siku ni kukuombea.
I'm praying for you.
Ninakuombea.
Even my team,
Hata kundi langu nawafundisha kuwaombea, kuwaombea washirika kanisani.
I teach them to pray for the member in the church. So we are doing it every day is our schedule.
Wanafanya kila siku kwenye ratiba zao.
Every day.
Kila siku.
To ask God mercy upon you.
Kuomba rehema za Mungu juu yako.
To ask God mercy upon you.
Kuomba rehema za Mungu juu yako.
To cover you with the blood of Jesus Christ. Even to surrender you.
Kukufunika kwa damu ya Yesu.
We are doing it every day.
Tunafanya kila siku.
Every day.
Kila siku.
Praying for church.
Tukiliombea kanisa.
Praying for church.
Tukiliombea kanisa.
Praying for the member in the church.
Tukiwaombea washirika kanisani.
Praying it.
Tukiwaombea.
Taking them, putting them front before God.
Kuwaweka mbele za Mungu.
Praise God. Every day we are doing it.
Kila siku tunafanya.
Every day we are doing it.
Kila siku tunafanya.
And even me, I'm doing it.
Na hata mimi nafanya.
Because I know if I give prayer, I will receive prayer.
Kwa sababu najua nikikupa maombi, nitapokea maombi.
Even if there will be no human being who will stand for me,
Hata kama atakuwepo binadamu yote atakayesimama kwa ajili yangu, lakini malaika wa Bwana watasimama kwa ajili yangu.
but the angel of the Lord, they will stand for me. Praise God. They stand to pray for me.
Watasimama kuniombea.
Praise God. Hallelujah.
Mungu asifiwe.
Praise God. Hallelujah.
Mungu asifiwe.
Like the way Moses, the day that he died those days.
Kama vile Musa alipokufa siku zile.
Praise God. Hallelujah.
Mungu asifiwe.
The Bible is telling us, devil, he wanted to take the body of Moses.
Biblia inatuambia shetani alitaka kuchukua mwili wa Musa.
But because Moses, he was a prophet to stand for others.
Lakini kwa sababu Musa alikuwa nabii aliyesimama kwa ajili ya wengine.
He has a pure heart.
Alikuwa na moyo safi.
Even when the people of Israel, they commit a sin before God,
Hata pale wana wa Israeli walipofanya dhambi mbele za Mungu, hawakuomba hata rehema za Mungu.
they did not even ask God mercy. But Moses, he lay down before God.
Lakini Musa alipiga kifudifudi mbele za Bwana.
He asked God mercy.
Akaomba rehema za Mungu.
He don't say they sin against you.
Hakusema kwamba wamekutenda dhambi.
He said we have sinned against you.
Akasema tumefanya dhambi.
He put himself even there.
Yeye mwenyewe alijiweka pale.
Praise God. We sin, we commit a sin against you.
Tumefanya dhambi mbele zako.
We worship idol.
Tumeabudu miungu.
Be merciful to us.
Uwe wa rehema kwetu.
But now, Christian, what we our prayer?
Lakini sasa Wakristo, tunapoomba maombi yetu, Unamwombea mume wako tu.
Our prayer. You are praying for your husband. Baba mrehemu, msamehe baba, msamehe, amekukosea. You put yourself at the righteous.
Unajiweka kama mwenye haki.
Yet you and your husband, you are the same.
Wakati wewe na mume wako mko sawa tu.
The sin of your husband is your sin.
Dhambi ya mume wako ni dhambi yako.
God character and God eyes.
Tabia ya Mungu na macho ya Mungu.
So God is not looking at the two people.
Kwa Mungu hawaoni kama watu wawili.
Understand the Bible.
Ielewe Biblia.
Praise God. Don't say, mke wangu amejikwaa Mungu, msamehe, mrehemu na umbadilishe. That is not a prayer.
Hayo sio maombi.
When your husband commits a sin, you kneel down before God.
Mume wako anapofanya dhambi, unapiga magoti mbele za Mungu.
Even if you don't ask the prayer, even if we just ignore it, what he did, you kneel down before God.
Hata kama yeye hajafanya maombi, hata kama amepuuzia, unapiga magoti mbele za Mungu.
Father, as we come before you, we commit a sin.
Baba, ninakuja mbele zako, tumefanya dhambi, mimi na mume wangu tumefanya dhambi mbele zako.
Me and my husband, we have sinned against you. Father, be merciful.
Baba, uwe wa rehema kwetu.
As we kneel down before the throne of your mercy, we have nothing to say before you, O Lord.
Tunapiga magoti mbele za kiti cha enzi, hatuna cha kusema chochote mbele zako Bwana.
Be merciful upon us, O Lord.
Uwe wa rehema juu yetu e Bwana.
We have committed a sin, Father.
Tumefanya dhambi Baba, tumefanya dhambi mbele za kiti chako cha utakatifu.
We have sinned against the throne of your holiness. That's a prayer of the true Christian.
Haya ndio maombi ya Mkristo wa kweli.
But us,
Lakini sisi
we have the righteousness prayer.
tuna maombi ya kujihesabia haki.
Praise God, hallelujah. There is no way we can have unity spiritually.
Mungu asifiwe. Hakuna namna tukawa na umoja kiroho, kamwe haiwezi kuwa.
Never. It cannot be. Until in the house you acknowledge the mistake of your husband is your mistake.
Ni mpaka katika nyumba umetambua makosa ya mume wako ni makosa yako,
The mistake of your wife is your mistake.
makosa ya mke wako ni makosa yako.
God will be available in the house.
Mungu atakuwepo ndani ya nyumba yako.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.